Ya Tarime. Hawa watoto tumewafikia majumbani kwao, tumefanya kazi ya kuongea nao pamoja na wazazi wao na kuweza kujua changamoto zao walizonazo, na changamoto nyingi ambazo walizonazo ni uhitaji wa vifaa saidizi. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa siku ya leo nipende kusema kati pia ya mafanikio makubwa kupitia shirika la Tele des Hommes Netherlands wamefanikiwa kutoa vifaa saidizi kwa hawa watoto wenye ulemavu. Kuna baiskeli 52 ambazo zinaandaliwa, nyingine tayari ziko pale. Mwisho wa siku mgeni rasmi tawagawia watoto wenye ulemavu. Kuna fimbo ambazo zinawasaidia watoto wale wa kuona kwa watoto 7. Kuna magongo kwa watoto 7 pamoja na miguu bandia kwa watoto 2. Jumla ya hivyo vifaa vimegharimu takribani milioni 37 za Kitanzania. Kwa hiyo tunawashukuru sana Tele des Hommes Netherlands kwa kuchukua hatua ambayo
Exploitation ya watoto. Mkiangalia pale kwa kona, naona wamama na wababa ambao wamesimama na watoto wao ambao wanapendwa na Mungu. Mzazi, wacha nikuambie, unaona mtoto wako labda ako na ulemavu huu ama ule mwingine, lakini usione kama yeye ni nusu kiumbe. Mungu aliumba mtu mkamilifu, na mbele yake Mungu anajua kwamba ako na sababu ya kuumba huyo mtoto vile alivyo, na umpende huyo mtoto sababu Mungu mwenyewe anampenda mtoto. Na ndivyo sababu sisi Traders Home tukasema tutasimama na hawa watoto. Labda wengi wetu hawajakuwa wakijua kwamba huyo mtoto anaweza kuwa mtu mkubwa duniani. Leo jua ya kwamba ukiwa mzazi, huyo mtoto ukimpenda, umlishe vizuri, mpeleke shule vile iwezekanavyo, simama mtetee haki zake, na nikwambia kwamba huyo mtoto siku moja atakuwa msaada mkubwa sana katika familia yenu, katika kijiji chenu, katika taifa la Tanzania, hata nchi ulimwenguni kote. Kwa hiyo msiwe na kujificha ama kuficha watoto kwa sababu wako na ulemavu. Hapana, isije ikawa hivyo katika nyumba kwenu. Na wazazi ndio naongea nao. Na ninyi watoto mlioko hapa, mnaweza kuwa na ndugu ama kaka ama msichana nyumbani kwenu ambaye ni mlemavu. Msimfiche. Na ukiona anafichwa, kimbia, ambia chairman wa kijiji, ambia village executive, ambia hata yule mkubwa wa kata. Kimbia, ambia polisi, enda ambia mwalimu shuleni. Na kama hao wote hawatasikia, kuja ambia nani? ATFGM. Na watajua namna ya kuhakikisha huyo mtoto hafichwi. Na mkiona akiwa shule, msiseme huyu hatacheza nazi, mshirikizeni katika ile kucheza kwenyu. Kama mnaimba, wacha wawe part and parcel ya kile ambacho mnafanya. Shule kwa darasa, wacha hata wao washirikishwe katika masomo. Tunapatana watoto? Kama mnaitikia hilo, hebu nifungieni mkono. Asanteni. Kwamba watoto walio na ulemavu wasifichwe, wapiganiwe haki zao. Haki moja ikiwa elimu, haki ingine ikiwa malezi bora, haki ingine ikiwa kuvalishwa vizuri, hata kuongeleshwa vizuri, kupewa nafasi ya kwenda kucheza. Hizo zote ni haki za mtoto yeyote yule, awe mlemavu asiwe na ulemavu. Na vile Valerian amesema kwamba kuna, sijui Kiswahili mmeita nini, assistive devices, vifaa saidizi, kitu kama hicho. Tumetengeneza kidogo kulingana na uwezo tuko nao kama Traders Home, na kuna vingine Mungu akitujalia zitakuja tu, zitafikia hao watoto na wengine wenye hawako hapa. Lakini ile muhimu sana ni kwamba wasaidiwe. Wazazi muwasaidie, majirani msaidie, watoto shuleni saidieni. Serikali najua tayari tumefanya kazi na serikali. Mimi nashukuru sana serikali ya Muungano wa Tanzania. Na hiyo mimi huwa naenda Kenya naambia wenzangu, nimeona serikali ambayo inasikiza, iko na masikio. Bora tu kuja waambie hapa iko hili, hapa iko lile lingine. Wako tayari kusikiza. Hilo tu.
Naitwa Limo Masiaga Masengi kutoka kijiji cha Kikerere wilayani.
Mimi natoa shukrani sana, yaani nashukuru sana kwa sababu kama mimi hapo nilivyo, mtoto wangu alikuwa aendi shuleni kwa sababu ya kumpeleka, kwa sababu hapo nyumbani tulikuwa porini sana, lakini sasa hivi nimepata baiskeli, atakuwa naenda shuleni. Nilikuwa nachukua bodaboda kumpeleka, basi labda hata sina hela, lakini inabidi akaenda mbili, akienda siku mbili tatu anakaa, lakini sasa hivi atakuwa anaenda shuleni kwa sababu ya baiskeli. Ninashukuru sana.
Una nini cha kuambia labda wanaowaficha watoto wao wenye ulemavu sasa?
Mimi kama mimi, mtoto wangu ndio huyo hapa, nimekuja naye hapa na mpaka sasa hivi naenda kusema pale nyumbani hivi, wale watoto sasa hivi naenda kuzaa, mpaka sasa hivi ninao. Kuna walisema kwamba eti wakeketwa, mimi nikakataa, nikasema hivi, sasa kama huyu akikeketwa na huyu ndio mkubwa wake, yeye atasemaje? Sasa ndio huyu mlemavu, na ndio hii sasa hivi naenda kukataa, nakataa mpaka sasa hivi nawaambia kwamba sababu mimi ndio mzazi wa nyumbani, hawezi wakaniambia, waliniletea mpaka pesa eti kubali mzee mtoto aende tohara akeketwa, nikakataa. Na mpaka sasa hivi mpaka walikuja mpaka wazee wa kimila wakaniambia, unajua kwamba babako ndio alikuwa mzee wa kimila. Nikamwambia sawa, hata akawa akiwa mzee wa kimila mwezi kanipeleka yote, nikaenda kanisani. Na mpaka sasa hivi mimi naenda kanisani na nishaokoka mimi. Kila mtu pale nyumbani anajua kwamba kama Limo akakataa kutahiri wengine watatahiri. Na mpaka sasa hivi na msimu mtoto wangu ndio huyo hapa kinanda Janet Limo, na anajua upendo wa babake na nampenda sana mtoto wangu. Na wote tuendelee kupenda kwa sababu hata awe mlemavu.
Mariba Marwa, mimi ni mwenyeji wa kijiji cha Nyakonga, kitongoji cha Nyamisanga. Mimi nashukuru huyu mjukuu wangu alizaliwa, lakini babake alimkataa wala hakumjali. Huyu mtoto nilimchukua ana miaka 2, nimemlea, nimempeleka shuleni, sasa hivi anaingia darasa la 7. Nawashukuru sana ili shirika la Masange kwa kumpatia huyu mtoto huyu kifaa cha kumpeleka shuleni. Alikuwa anasumbuka mpaka hadi anatafuta wenzake kumchukulia madaftari. Wakati mwingine walimu ndio anamleta mpaka hadi nyumbani na pikipiki. Yaani ile shirika mimi nashukuru Mungu awasaidie na muendelee na muende mbele.